Baraza la Seneti la Marekani leo limepiga kura ya kumbakisha madarakani Rais Donald John Trump, ambaye miezi kadhaa iliyopita alipigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na bunge la Congress, ambalo lilimtuhumu Rais Trump kwa mashtaka mawili, moja likiwa la kutumia madaraka yake vibaya na la pili likiwa kutotii amri za bunge la Congress. Katika shtaka la kwanza, Rais Trump alikuwa akituhumiwa kutumia madaraka yake vibaya pale alipomtaka Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kufungua jalada la upelelezi juu ya makamu wa zamani wa rais Bwana Joe Biden na mtoto wake Hunter Biden, na endapo Rais Zelensky hatofanya hivyo, basi msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 300 za Kimarekani utazuiwa. Katika shtaka la pili, Rais Trump alituhumiwa kulizuia bunge la Congress kufanya kazi zake pale alipogoma kabisa kutoa nyaraka za ushahidi ulioombwa kwake na bunge hilo, hali kadhalika kuzuia mashahidi kujitokeza na kutoa ushahidi kuhusu kesi hiyo. Rais Donald J. Trump ni rais wa tatu kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na anakuwa rais wa pili kuendelea kubaki madarakani baada ya tuhuma hizo. Hizi ni habari ambazo zimetujia hivi punde tu, na kama wanavyosema ni breaking news, lakini kwa makala ya kina zaidi kuhusu sakata hili, basi endelea kujiunga na kusikiliza SNS. Mike Muhagama, SNS, Los Angeles.